Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu na leo tutaingia na somo jingine, taqsimu alfi'li bi'tibari zamanihi, yani ugawaji wa kitendo kwa kuangalia au kuzingatia muda wake, yani zama zake. Naam, tutaangalia sehemu ya kwanza kwa siku yetu hii leo ambayo ni alfi'lu almadhi, kitendo kilichopita, kishatendeka, kishafanyika. Alfi'lu almadhi wanaita au msingi unasema katika sheria yake inasema alfi'lu almadhi maana yake huwa kullu fi'l, ni kila kitendo yadullu, kinachoonyesha na kufahamisha, ala husuli, juu ya kutokea, amalin, jambo fulani, fi zamani almadhi, katika muda uliopita. Kitendo hicho kinaitwa alfi'lu almadhi. Mifano yetu kama mnavyoiona inasema jara alkalbu, alikimbia mbwa. Kwa hivyo jara ni fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Mfano mwingine waqafa arrajulu, alisimama mtu. Kwa hivyo arrajulu, mtu, amefanya kitendo kilichopita cha kusimama. Sentence ya tatu, dhaa alkitabu, kitabu kilipotea, yani kishapotea tangu zamani. Naam, hii katika hali kwamba kinaangalia yule anayekuja mbele, yani mtenda, ikiwa ni mwanamme basi atabaki na kubakia vile vile. Kwa hivyo waqafa arrajulu, ijara alkalbu, alkitabu, hivi vote vina sifa ya kiume. Ikiwa ni sifa ya kike utaongeza te tanith. Mfano daqqat as-sa'atu, imegonga saa. Kwa hivyo saa iligonga. Kwa hivyo hapa imeongezeka te ya tanith kuonyesha kwamba as-sa'atu ni jina ambalo ni muannath la kike. Na mfano mwingine jaati albintu, alikuja msichana. Ndio maana ikaingizwa te hii, wanaita te tanith. Naam. Mfano mwingine badati ad-dajajatu, kuku ametaga mayai. Na ukiona hapa ameingiza te badati. Naam. Kwa hivyo mifano hii mitatu ya wanne, wa tano, wa sita unaonesha kwamba kitendo cha fi'lu madhi kilichopita, ikiwa anayekuja mbele ambayo ni mtenda ana sifa ya kike, basi kitendo vile vile kitakuja na te ya tanith kuweza kushirikiana katika kitendo hicho cha kike, ikiwa jina la ya kike. Ikiwa jina lilokuja ni ya sifa ya kiume, basi kitendo kitabaki na asili yake vile vile. Ndio tumeona jara alkalbu, waqafa arrajulu, hakusema waqafat. Tayari. Kwa hivyo dhaa alkitabu, hakusema dhaat. Kwa hivyo sababu kitabu ni sifa ya kiume. Kwa hivyo haya ni mambo yana somo lake maalum. Hapa kinacholengwa zaidi kwamba kuna vitendo vinaonesha tokeo lililopita. Vitendo hivi ni jara, waqafa, dhaa, daqat, jaat na badha. Vitendo hivi vote hivi vinaonesha tokeo limetokea tangu zamani, ambalo linaitwa kwa Kiarabu alfi'lu almadhi, kitendo kilichopita. Ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa katika darasa yetu hii ya leo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.